Thank you. Asanteni sana Kenya. Kuna Watanzania hapa? Ni kweli? Ni kama mnaogopa vile. Kuna Watanzania hapa? Jaguar is not here, just shout. Kuna Watanzania hapa? Hey. Now I have a problem. If I do it throughout English, I will have a big problem back at home. My president will say, kuna kakijana hapa kamepata nafasi ya kwenda Kenya tu, kanajihisi kako Marekani, kanasahau lugha yake, nasikia kanaongea Kiingereza tu. Sasa mimi hii serikali ninayoiongoza, nataka watu wanaoongea Kiswahili tu. And now if I do it English, like straight English, Kenyans won't get it. That shows that you'll get it, right? So, to us Tanzanians, music is not about lyrics. It's a beat. We love the beat, we are good. When we love the beat, we are good. We don't care about the message because we don't care about the lyrics, right? So, hivi Kenya kuna vile vipindi ambavyo unapiga usiku, you dedicate a song to your love. Vipo? Vipo? So back at home unaweza ukakuta msichana anampigia mpenzi wake simu usiku. Anapiga simu, anamdedicatea wimbo. As long as they love the beat is enough. They don't care about the message. Hello, baby, nakwambia hivi, nataka nikutumie wimbo huo, nimeupenda. Yaani ni wataratibu wa mapenzi kabisa. Ni nzuri tena, mbeleni kule watakuwa na rapulapu. Talking about dedicating songs, those were the good old days when you could love someone, unamwambia I love you, nahitaji kuwa na wewe. Anakubali, anakuambia nimekubali kuwa na wewe. Ukimchoka, when you're tired of her, you call her, you tell her, I think we can't make a good couple. Let's break up. She tells you, asante, umeuchezea sana moyo wangu, lakini nimekubali, kama umetaka tuachane, tunaachana. I know I will forget you. Na namba yako nafuta. But nowadays, hali ya uchumi imekuwa ngumu, wasichana hawaachiki, hawaachiki. In fact, mwanamke akipata boyfriend ni kama kapata kazi benki. Hawezi iachia kirahisi. Hawezi iachia hiyo kazi. Unasikia? Ukianza kuleta vituko tu she calls you. Naona unaanza kuletea vituko vituko, nafikiri nitaachika, siachiki, sikuachi. Niache nikuroge. Back at home we have a battle. You mnafikiria sisi kumeasure success ya msanii yoyote nyumbani ni kwa sababu ana hela nyingi or he has performed a lot of shows. No. Tanzanians, we only have one question. To know that an artist is successful, tunamuuliza, we, je, unaoa Mkenya? If the answer is yes, that is successful. Because let me tell you something, there's a battle at home. Who is the king of Bongo Flava? Alikiba and Diamond, isn't it? You have heard of that, right? Alikiba came and dated a Kenyan and got married to a Kenyan, right? Diamond thought of it. This guy is going to be king at home. Diamond was dating Zari with 2 kids. Akamwacha Zari, akakimbia. Akaja Kenya. Sasa hivi Diamond anadate nani? Ben Pol. Alivyosikia, I'm no longer king of R&B. Akaona no. Niende wapi? Akaja wapi? Na hata Nandy anajiandaa kuja kuoa Kenya. Msaidieni Willy Paul. Amepewa maaba mpaka Willy Paul anaimba tu haleluya. It's good for a man to be smart and clean. Si ati, eh? Sio? So now I want you to help me do one thing. Nikisema mwamba, unasema kaza. You get it? Let's do it. Mwamba! Yes, it's good for a man to be Clean and smart. But sisi tutajuaje kama we ni mwamba na umekaza? If you're a man, you be clean. Lakini achana na mambo ya kujipangusa pangusa hivi. Ukiona mwanaume anajipangusa pangusa hivi, mwambie mwamba. Kama ulikuja na mwanaume, sawa, bahati mbaya he was walking akajichafua. A man, ukichafuka mguu kwa nyuma, unauvuta mbele, unaunyanyua, unajifuta. Ukiona mwanaume amechafuka kwa nyuma, anasukuma mguu nyuma zaidi, anauangalia, mwambie mwamba. Ni vizuri mwanaume kuangalia kucha zako zikichafuka. Your nails, you look at them when they are dirty. Kwa mbali. Ukiona mwanaume amechafuka kucha, anazivuta karibu, afu anaangalia hivi, mwambie mwamba. Na kama umekuja na mwanaume alivyoingia hapa, when the show started, akachukua simu yake akawa anajisnap, akafanya, mwambie mwamba. Thank you so much. That was my time. Coy Mzungu.